Zaidi ya watahiniwa 1,000 hawajapokea matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka huu kutokana na kile kinachotajwa kuwa ni kuhusika na jaribio la wizi wa mtihani. Aidha, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kuwa idadi ya walimu waliojaribu kuiba mtihani imepungua ikilinganishwa na miaka iliyopita. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Zaidi ya watahiniwa 600,000 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka huu wamepokea matokeo. Kulingana na waziri wa elimu Profesa George Magoha, wanafunzi walifanya vyema ikilinganishwa na miaka iliyopita.
The number of candidates attaining the highest overall grade of mean A plain rose to 627, up from 315 of last year. Similarly, the number of candidates with the mean grade of A minus shot to 5,796 compared to 3,418 of last year. Overall, the number of candidates with minimum university entry qualification mean grade C plus and above shot to 125,746 as compared to 90,377 last year.
Lakini sio wote ambao watapokea matokeo ya mtihani.
Irregularities, we have cancelled 1,309 candidates' results who were involved in various forms of cheating during the examination process. These include being found with mobile phones, carrying unauthorized materials to examination room. And it's very strange, I wish I brought one of them. A child who can create a book with very small writing, that's a very intelligent child. Why do you waste energy creating the book?
Mwaka huu idadi ya walimu waliojaribu kusaidia wanafunzi kuiba mtihani ilipunguka.
We recorded the least number of reported cases of teachers accused of engaging in irregularities. I can therefore confidently say that the majority of our teachers are now conversant with the regulations governing the conduct of examinations and are therefore determined to carry out the process with utmost professionalism. And so as I stand here, I have not received any case of teachers who are involved in malpractice, and we shall deal with any case after KNEC does the investigations, and they are minimal.
Maafisa wa serikali waliosaidia kuwapata wale waliojaribu kuiba mtihani watapandishwa vyeo. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa elimu ambaye amesema taifa linahitaji wazalendo wa aina hiyo. Kadhalika, waziri wa elimu amesisitiza kuwa mtaala mpya kwa wanafunzi wa darasa la 4 utaanza mwakani na kuwakemea wale wanaotilia shaka na kupinga mfumo wa NEMIS wa kuwasajili wanafunzi kidijitali, akisema serikali itaendelea kutumia mfumo huo licha ya changamoto zilizoko. Sharon Baranga, NTV.